Zoezi hili muhimu la heshima kwa nchi yetu iliyodhamiria kutekeleza kuhakikisha mradi huu wa kimkakati wa bomba la mafuta ghafi unatekelezwa kama ilivyokusudiwa. Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, napenda kutoa shukrani za dhati kwenu ninyi wote, hasa Wizara ya Ardhi ambayo imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha taratibu zote za kisheria zinafuatwa katika mradi huu, ikiwamo upatikanaji wa ardhi, ulipaji wa fidia na hata sasa mnapoenda kukamilisha zoezi la upimaji wa mkuza itakapopita bomba lenyewe. Hongereni sana. Kikao kazi hiki ni ukweli usiopingika kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha miradi yote ya kimkakati inakamilika kwa muda uliopangwa, na hii inadhihirisha kwa ninyi wataalamu ambao mnaonekana kuwa na nia na ari itakawapa msukumo kukamilisha kazi hii iliyopo mbele yenu kwa weledi mkubwa ili kupata matokeo chanya. Mtakumbuka mwaka 2016 serikali ya Tanzania na Uganda zilikubaliana kujenga bomba la mafuta ghafi kutoka Kabale Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga nchini Tanzania. Bomba lenye urefu wa kilomita 1443 ikiwa ni kilomita 1147 kwa upande wa Tanzania na kilomita 296 kwa upande wa Uganda. Inategemewa kuwa bomba hili litakuwa la kipenyo cha inchi 24 lenye uwezo wa kusafirisha mapipa 216,000 kwa siku. Kama ilivyotangulia kusema awali, kwa upande wetu wa Tanzania, bomba litapita katika mikoa 8, wilaya 24, kata 134. Ifahamike kuwa mradi huu ni wa kipekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, na utajumuisha ujenzi wa vituo PS 6 vya kusukuma mafuta ambapo 4 viko Tanzania na 2 viko Uganda. Vituo viwili vya kupunguzia msukumo PRS kwa upande wa Tanzania na matanki 4 ya kuhifadhi mafuta yatakayojengwa katika eneo la Chongoleani lenye ujazo wa mapipa 500,000 kwa kila moja, sambamba na gati la kupakia mafuta ghafi kwenye meli. Aidha, tumefahamishwa kuwa kutokana na aina ya mafuta mazito, bomba litakuwa na mfumo wa upashaji joto kuwezesha mafuta kutiririka kwa urahisi. Pia ifahamike kuwa mradi huu utajengwa kwa kipindi cha miaka 3 na uendeshaji wake utachukua takribani miaka 25 kulingana na kiasi cha mafuta yatakayozalishwa, na hili litakuwa bomba refu zaidi duniani lenye mfumo wa upashaji joto, na huu ndio upekee wake. Ndugu viongozi na washiriki wote wa kikao kazi hiki, nina imani mnatambua umuhimu wa mradi huu kwa taifa letu katika mikoa linalopita bomba hili na kwa wananchi mmoja mmoja. Hivyo nitoe rai kuwa na moyo wa kizalendo tunapoenda kufanya kazi hii muhimu ili kuruhusu mradi huu kutekeleza pasipo na vikwazo vyovyote, hasa vya ardhi ambavyo wote tulivisikia vikizungumzwa kwa makusudi kwa lengo la kupotosha jamii ili mradi huu usitekelezeke. Na hii kutokana na uzalendo wa Tanzania na nia njema tulionayo kama nchi, uzushi na uvumi huu hautakuwa na nguvu zozote, hivyo mradi huu umesimama na unaenda kukamilika. Tunafahamu tangu kuanza kwa hatua mbalimbali za mradi huu, jamii zetu zimenufaika kwa namna moja au nyingine kupitia fursa mbalimbali zinazotokana na mradi huu kwa upande wa waguswa na wajasiriamali wetu. Hivyo ni imani yangu kubwa, kama ilivyo imani ya serikali, mradi huu unaenda kuzalisha fursa nyingi zaidi utekelezaji wake utakapoanza. Naamini wapo wataalamu wengine wengi ambao wangepata fursa kushiriki katika zoezi hili mnaloenda kulifanya, ila kwa namna ya kipekee ninyi ndio mmepata fursa hii. Hivyo niwasisitize mkae wazalendo zaidi katika kipindi chote na muendelee kuwa mabalozi wema katika kuzungumza yaliyo mema yaliyoletwa kupitia mradi huu. Kwa kuwa nimefahamishwa kuwa kazi hii ya kuanza kupima mkuza litakapopita bomba itaanzia hapa Singida na baadaye timu hii ya wataalamu itagawanyika kwenda katika mikoa 7 iliyobaki. Niwahakikishie wataalamu wote kuwa mtakuwa salama ninyi na vifaa vyenu kwa kipindi chote ambacho mtachokuwa hapa Singida, na tunaahidi kuwatunza na kuhakikisha mnapata kuku wazuri wanaopatikana hapa ili wataalamu wetu mzidi kuwa na afya njema. Napenda niwatoe hofu viongozi wote wa Wizara ya Ardhi. Wana Singida ni wakarimu na wataenda kuwakarimu wote watakaokuwa Singida, kwani Singida yetu ni njema sana.
Kwa hiyo wizara inafanya kazi muhimu kabisa ya kupima bomba hili ili Mmiliki wa mkuza wa bomba hili aweze kupatiwa nyaraka ya umiliki. Mtukula na timu ya pili inatokea Tanga. Timu hizi mbili zitakutana katikati hapa mkoani Singida.